Nichukue fursa hii kwa muda mfupi nilionao niwashukuru sana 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 kwa upendo mkubwa mlioonyesha, kwa heshima kubwa mlioonyesha kwangu kama mwanamke mwenzenu. Asanteni sana. Lakini heshima hii mlionipa kwa sababu sasa tuna rais mwanamke Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Bila shaka na yeye atakapopata taarifa kwamba wabunge wanawake wamempongeza spika mwenzao mwanamke, atapata picha namna anavyoungwa mkono na wabunge wanawake. Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa tendo hili la upendo mlilolionyesha, tendo la heshima sana. Nilisema siku ile baada ya wabunge kuwa mmetoa kura nikawashukuru, lakini niwashukuru kipekee sana kwa sababu siku ile ilikuwa ni siku nzito kidogo, kwa hiyo maneno yalikuwa machache na leo yatakuwa machache kwa ajili ya muda. Niwashukuru sana kwa heshima kubwa mlionipa ninyi, lakini pia pamoja na wabunge wengine. Ni heshima kubwa sana na mimi nimeibeba kwa uzito huo huo ambao mmenipa heshima hiyo. Asanteni sana. Lakini kwa sababu siku ya leo nazungumza na wabunge wanawake ambao wanawakilisha wanawake wote wa nchi hii kama wawakilishi wao, kwa maana ya wale wanaowawakilisha wanawake, wale ambao wamechaguliwa na wanawake. Tumezoea kuwaita wabunge wa viti maalum, lakini ni wabunge wanaowakilisha kundi hili maalum la wanawake, na pia wabunge wanaume ambao wanatuunga mkono wanawake. Niwashukuru sana, lakini pia wabunge wa majimbo ambao ni wanawake. Jambo hili mlilolifanya siku ya leo ni jambo la heshima sana, na mimi niseme kwa sababu nimekuwa sehemu ya TWPG na kwa nafasi hii niliyoipata, si kwamba sasa nitaondoka kwenye TWPG, ni kwamba Mwenyezi Mungu amenisogeza mahali, lakini bado tuko pamoja mimi kama mbunge mwanamke. Kwa hiyo naweza kuwa sipati fursa ya kuja kila wakati kwenye zile semina zetu, lakini nitajitahidi nihudhurie hizo semina. Na kwa hivyo naamini wakati huo tutakapopata wa kukaa pamoja tutaweza kuzungumza mengi zaidi, na mimi kama mwanamke lakini pia kama kiongozi wenu ninayo mengi ambao natamani wanawake tufanye mabadiliko hapa na pale. Kwa hivyo tutapata fursa hata kama sikuitana kwa ajili ya semina, lakini mwenyekiti atawafikishia salamu kwamba siku ya leo spika anataka kuonana nasi. Naamini mtajitokeza wakati huo, mtapata fursa ya kuzungumza mengi pamoja nanyi, lakini nitapata fursa pia ya kuwasikiliza ninyi mngependa mambo gani tuyafanye vizuri zaidi. Hakuna jambo ambalo limekuwa likifanyika vibaya, lakini tunatamani tuboreshe hapa na pale ili mambo yaende vizuri, sio tu kwa ajenda za wanawake, lakini kwa ajenda sisi kama bunge ambalo ni wawakilishi wa wananchi tunatamani tuwe msaada, na siku ile nilisema na nirudie leo, tuwe msaada kwa nchi hii, tuwe daraja kati ya wananchi wetu na serikali. Sasa hoja za wanawake ninyi ndio mnaotarajiwa kuwa mnazisukuma mbele kuliko mtu mwingine yeyote, kwa sababu ninyi mnawawakilisha hao. Kwa hivyo naamini tutapata hiyo fursa ya kubadilishana mawazo, kuona namna ambavyo tunaweza kupeleka hizo ajenda mbele, lakini pia kuisaidia serikali yetu kwa maana ya mawazo, kwa sababu serikali haifiki kila mahali, ndio maana kila ngazi kuna uongozi. Sisi kama wabunge ni daraja, kwa sababu sisi tukishasikiliza kule madiwani wanasemaje maeneo yao, basi yale mengine tunayaleta huku, mengine anafanywa kazi kwenye ngazi ya halmashauri. Kwa sisi kama wanawake lazima tujipange vizuri. Kwa nini? Kwa sababu tunaye rais wetu ambaye sisi sote ni mashahidi, kwa sababu ni wawakilishi wa wananchi, namna kazi inafanyika huko kwenye majimbo, namna kazi inafanyika kwenye maeneo yetu ya uwakilishi, na hivyo lazima sisi tuwe mstari wa mbele kuzungumza habari za rais, lakini pia sisi kama wanawake wenzie kuonyesha namna ambavyo mwanamke yuko madarakani na anafanya kazi nzuri. Maana yake sisi wote hapa huwa tunasoma taarifa mbalimbali, lakini ni vizuri tukajielimisha pia, ukiacha taarifa zinazotuhusu kama wawakilishi wa wananchi, lakini tusome na vitabu vingine vinavyohusu uongozi. Wanawake kuna changamoto kidogo ambayo inatufanya tusiwe wawazi sana juu ya mambo tunayoyasema, na wakati mwingine ndio maana watu wanaweza wasielewe uzito wa majukumu alionayo mtu akishazaliwa tu kama mwanamke, majukumu anayokuwa nayo ni tofauti kati ya mwanamke na mwanaume. Na nafikiri tutakapopata fursa ya kukaa pamoja, basi tutaelezana na hayo Ili tusifike mahali watu wanafikiri tukisema usawa basi labda kuna siku mwanamke atakuwa mwanaume. Hapana, hakuna hiyo siku, kwa sababu mwanamke ana mzigo wake na unajulikana vizuri kabisa. Lakini sasa ni nafasi ya sisi kujifunza kuweza kuona namna ambayo tutasema vizuri kazi za mwanamke ambaye anafanya vizuri, kwa sababu tuna changamoto kidogo sisi kina mama kuzisemea kazi tunazozifanya sisi wenyewe, na siku zote huwa tunasema si kazi rahisi kujisemea. Sasa lazima tujifunze kujisemea kwa sababu hakuna mtu mwingine wa kutusemea. Na kujifunza kujisemea ni pamoja na wewe kusema vizuri kuhusu mwanamke mwenzako, usikike wewe ukisema. Kwa hivyo tutaanza kuyafanyia kazi hayo, na mwenyekiti, tutakapokuwa tumetulia kidogo, basi naamini kina mama mtajitokeza tukiitana namna hii ili tuweze kujadili kwa uwazi mambo yetu, lakini pia mambo ya taifa hili, kwa sababu sisi kama wanawake sio kwamba tunajitenga na wanaume, hapana. Ni sehemu ya jamii na lazima tuoneshe namna ambavyo tunaweza kutoa mchango mzuri kwa jamii yetu. Sasa kwa sababu ya muda wangu ni mfupi, baada ya maneno hayo mafupi, nieleze tu utayari wangu wa kushirikiana na TWPG, lakini pia kushirikiana na wanawake wote wabunge na vinara wetu. Niwashukuru sana kwamba mmekuwa pamoja na TWPG muda wote, na naamini mtaendelea kufanya hivyo, na kwa muktadha huo naamini na wanaume wengine wataongezeka, na bila shaka tukiitisha TWPG tutakuwa tunaona wanaume wengi zaidi humu ndani, kwa sababu kwa uwakilishi bungeni wanaume ni wengi kuliko wanawake. Kwa naamini tutakapokuwa tunaendelea kuzungumza na kuendelea kuelezana hapa na pale, tutaanza kuona wanaume wakiunga mkono hoja nyingi zinazoletwa na wanawake na zinazowatetea mabinti zetu huko nje. Baada ya kusema hayo, nikushukuru sana mwenyekiti, nikushukuru sana makamu mwenyekiti na kamati nzima ya kamati tendaji ya TWPG na viongozi wenzangu wote, asanteni sana.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka nakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.